Asanteni sana wanakwaya, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina ni Kingston Irongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Mahali nimefika, mahali tumefika, sote tunatambua imegharimu mkono wake. Leo tuko na mchungaji wetu ambaye ni moderator wa Presbytery ya Kati, Reverend Wepukuru. Karibu sana. Tuko na rafiki yake ama rafiki yetu Eroda Dohi Onyoike, karibu sana. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tunakuomba kwa heshima upate kusimama ili tukapate kutambua uwepo wako. Tuko na wageni, karibuni sana kwaya.
Shangwe, shangwe, furaha, bahati yeye. Kupata wageni ni baraka, ni baraka kwetu. Amani ya Yesu, amani ya Yesu na iwatawale, na iwatawale. Kanisa, Kanisa Bahati, twawakaribisha, twawakaribisha. Mpumzikeni, kaeni na raha, kaeni na raha. Kupata wageni ni baraka, ni baraka kwetu. Amani ya Yesu, amani ya Yesu na iwatawale, na iwatawale. Kanisa, Kanisa Bahati, twawakaribisha, twawakaribisha. Mpumzikeni, kaeni na raha, kaeni na raha. Shangwe, shangwe, furaha, bahati yeye.
Amen, asanteni sana, karibuni sana wageni wetu. Mkono wangu wa kushoto kuna vyumba vya kujisaidia mahali pale. Haya, mkono wangu wa kulia hapa nyuma kuko na tent, unaweza tutembelea baada ya ibada ya Kiswahili tukashiriki kikombe ya chai pamoja ili tukajuane zaidi. Kwa wale wanatutazama kupitia mitandao tofauti tofauti, tunawakaribisha msikie mkiwa mahali panastahili, na tukibarikiwa pia nanyi Mungu akabariki sana. Tutaingia kwa matangazo ya siku ya leo. Kuna ile maombi tunakuanga nayo hapa kila Ijumaa, imekuwa ikiendelea vizuri, watu wamekuwa wakihudhuria, watu wamekuwa wakitoa ushuhuda vile Mungu amewatendea. Na hata Ijumaa Friday inayokuja tutakuwa na maombi mahali hapa kuanzia saa 11:30 hadi saa 1. Karibuni sana. Friday hatukuwa na hiyo maombi, bali tulikuwa na mkesha na watu walihudhuria, tulibarikiwa pamoja. Kwa hivyo tuzidi kuomba Mungu wetu kwa sababu ni mwaminifu. PDI tutakuwa na fundraising tarehe 20 mwezi wa 8. Najua kuna wale wameanza kupeana mchango wao, na kama hamjaanza tunaomba tuanze kufanya hivyo. Tuko na district treasurers ambao wanatusaidiaga kuchukua hii pesa, na hata kama utaweka kwa paybill ya PDI, ile message utaforward kwa treasurer wenyu ili kaweze kurekodiwa ya kwamba imetolewa na district yenyu. Tutakuwa na meza ya Bwana hapa kanisani Jumapili inayokuja. Itakuwa ni kwa ibada ya wanarika, ibada ya English, ibada ya Kiswahili Kikuyu. Ni vizuri tukaweze kujua hayo. Kutoka kwa wanarika, hii nisome vile imeandikwa. The youth launched their mission for this year, which is scheduled for 23rd to 27th August in Kirathimo Parish in Nakuru. They are requesting for your support as they prepare for the mission. For more details, visit their desk at the canopy. The youth will be having an exchange program with the PCEA Sukari Parish on 30th July. Charges are 150 shillings. Registration is ongoing at the youth desk outside the canopy. All the youth weekly programs are ongoing.
All the youth are encouraged to attend. Tangazo la kuandikisha na kubarikiwa kwa ndoa. Matangaziwa kubarikiwa kwa ndoa kati ya Charles Kuria Mbugua na Cecilia Wamoyo Waiterera wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupinga ndoa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, ndoa hii itaunganishwa katika kanisa la PCEA Bahati Martyrs Church siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka huu saa 5 asubuhi. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho kutangaza. Barua imetiwa sahihi na our parish minister Reverend Pauline Kanuthu. Proclamation of marriage ban. There is a purpose of marriage between Mr. Daniel Mark Wamai of PCEA Bahati Martyrs Church in Nairobi County and Miss Jude Wairimu Maina of PCEA Kirigiti Church in Kiambu County. If there is anyone who knows cause or just impediment why these two persons should not be joined together in holy matrimony, he or she should declare it. If there is no impediment, the wedding shall be solemnized on 28th July 2023 at PCEA St. Andrew's Church at 11 a.m. Mara ya kwanza kutangaza, na barua imetiwa sahihi na Parish Minister wa hiyo kanisa ambayo ni Reverend Chege. Tuko na matangazo ya vifo. Tunatangaziwa kifo cha Samuel Meja Jenga ambaye ni full member wa hili kanisa, ni mume wa Doreen Kiende na ni wa Lumumba District. Mazishi yatafanyika Alhamisi inayokuja tarehe 13 mwaka huu pale Lang'ata Cemetery na itaanza saa 4 asubuhi. Members wa Lumumba District wanaomba wakutane Tuesday kama vile huwa wanakutana kwa Mama Cyrus ili wakaweze kupanga mambo ya hayo mazishi, na wote wanaombwa kuhudhuria. Na hiyo ripoti imetoka kwa Elder Michael Gatimo. Tunatangaziwa kifo cha Dionisio Mugambi Megane, baba yake Patrick Gishunge wa Shauri Moyo District. Maombi na kutayarisha mazishi yanafanyika pale kwa nyumbani Shauri Moyo, yanafanyika pale Shauri Moyo AP Camp Mapo House door number 3 kila siku kuanzia saa 1 jioni. Mazishi yatafanyika Ijumaa inayokuja tarehe 14 mwaka huu kule Meru County, Imenti South Sub County, Igoji West District, Gakiri Village. Hiyo ni kutoka kwa Elder Francis Gakuru. Tunatangaziwa kifo cha Grace Ngendo Wawero, ni daughter wa Mr. and Mrs. George Wawero wa Kileleshwa District. Matangazo mengine yatafuata baadaye. Hii ni kutoka kwa Elder Rachel Njoroge. Tunatangaziwa kifo cha Cyrus Mothe Jackson, ni wa Greenfield Embakasi District. Maombi na kutayarisha mazishi yanafanyika kwa kila siku kuanzia saa 1 jioni, na leo itaanza saa 10 pale kwake Jacaranda house number 6, na hiyo ni kutoka kwa Elder Frank. Tunatangaziwa kifo cha Hana Wanjiku Kongo, ni wa Mbagathi District. Mazishi, ibada ya mazishi ama mwili utatolewa Kikuyu Hospital Mortuary Alhamisi inayokuja saa 2 asubuhi, nayo mazishi, ibada ya mazishi itafanyika hapa kanisani PCEA Bahati kuanzia saa 4 asubuhi, nayo mazishi yatafanyika pale kwake nyumbani Mutaratara, Thogoto, Kiambu, Hiyo ni kutoka kwa Elder Grace Waweru. Na leo maombi yatafanyika kwake nyumbani saa 8 za mchana. Na kwa sababu ya hiyo, members wote wa guild watakutana kesho asubuhi hapa kanisani ili wakaenende Thogoto kwa maombi ya hiyo mazishi ya Hannah Wanjiku. Tunatangaziwa kifo cha Zipora Wanjiru Kariuki ama Shosho wa Syokimau, ni wa Makongeni Kaloleni District. Mwili utatoka Umash Funeral Home Tuesday inayokuja saa 1 asubuhi, na hiyo mazishi yatafanyika, ibada ya mazishi itafanyika hapa kanisani PCEA Bahati kuanzia saa 4 asubuhi, na hiyo mazishi yatafanyika pale Lang'ata Cemetery. Maombi itafanyika leo pale Ongata Rongai Millennium Area ni Kware baada ya hii ibada ya Kiswahili service. Nao members wa guild watakutana pale kwa parking baada ya hii ibada ya Kiswahili. Hiyo ni kutoka kwa Elder Professor Mangorio. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Sasa nitaalika our session clerk, ako na tangazo atatutangazia, na baada ya session clerk nitamuomba Reverend our moderator, tutasimama after session clerk, atatuombea ama ataombea hizo familia zimewachwa na wapendwa wao.